Mheshimiwa Diwani, karibu uzungumze na wananchi hao. Wana kiu na wewe kweli, na mimi nimekataa kutaja hata moja ulichokifanya, nimegusa machache Wewe mwenyewe utazungumza ulioyafanya, lakini pia utaeleza yaliyobakia 25 30 yapi yanakwenda kutokea kata hii ya Bonyokwa.
sana. Asante.
CCM oye!
Twende. Twende Masa.
Sasa tusimame wote, tusimame, asibaki mtu kwenye kiti.
Sana.
Tusimame
sana, wote tusimame. Viongozi wanasema tuheshimu viongozi.
Wangapi watampigia kula?
Wote baba.
Dada yetu.
Mitano tena.
Mama yetu.
Mitano tena.
Tumike hawe diwani wa kata hii ya Bonyokwa, mikono juu.
Mitano tena oye.
Wangapi mtampigia kula dada yetu Bonnah Kamoli awe mbunge wa jimbo la Segerea, mikono juu.
Mitano tena oye.
Wangapi mtampigia kula Daktari Samia Suluhu Hassan awe rais wa nchi, mikono juu.
Mama Samia oye.
CCM oye. Asanteni sana, kaeni kwenye utulivu.
Asante.
Diwani anahitaji kuzungumza.
Tunahitaji kushiba.
Wakati sasa ni wako.
Oye!
Baba oye!
Oye!
Viva vijana, viva!
Viva!
Asante sana wananchi wakazi wa kata ya Bonyokwa. Nishukuru meza kuu ikiongozwa na mwenyekiti wa CCM kata ya Bonyokwa, wajumbe wa kamati ya siasa, itifaki ikiwa imezingatiwa Kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na kuweza kukutana kwenye mkutano wetu huu wa tawi la Canada ambao ndio mkutano wetu wa mwisho wa kufunga kampeni za hadhara.
sana mama.
Pia naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia pia nyinyi ndugu zangu kuwa na afya na kuweza kukutana kwenye huu mkutano.
Sana.
Naitwa Tumike Jabir Malilo, kama nilivyotambulishwa, ni mgombea udiwani wa kata hii ya Bonyokwa.
Sana mama.
Ni mgombea ambaye nilikuwa diwani kipindi cha nyuma kilichopita, mchakato wa chama ukafanyika, Mungu akanijalia nikateuliwa tena kutetea nafasi hii. CCM oye!
Oye!
Ndugu zangu, nimesimama hapa mbele yenu kuja kunadi sera za Chama cha Mapinduzi.
Sana.
Ilani ya Chama cha Mapinduzi hii hapa. Mimi nanadi ilani ya Chama cha Mapinduzi na ninafanya kazi kulingana na hii ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Sana.
CCM oye!
Oye!
Ndugu zangu, kata yetu ya Bonyokwa hii ina changamoto nyingi ikiwemo miundombinu ya barabara, maji na vitu vingine. CCM oye!
Oye!
Wakati naingia madarakani mwaka 2020, kata ya Bonyokwa ilikuwa na changamoto kubwa ya miundombinu. Kweli si kweli?
Kweli mama.
Lakini nikishirikiana na mbunge Bona tumepambana kupata lami. Lakini wakati tunapambana kupata hiyo lami, tulikuwa tunaleta magreda kuchonga barabara zetu hizi. CCM oye!
Oye!
Ninyi wenyewe mashahidi.
Sana mama.
Tumepambana tukapata barabara ya kutoka Segerea kuja Bonyokwa ambayo sasa hivi inamalizikia kuja Bonyokwa, mkandarasi yuko site mita 700 zilizobaki. CCM oye! Kwa sasa hivi Bonyokwa tuna japo lami, tulikuwa hatuna lami kabisa. Lakini pia nikishirikiana na mheshimiwa mbunge tumepata pia barabara ya kutoka Kinyerezi Bonyokwa Kimara ambayo Mkandarasi yupo site. CCM oye!
Oye.
Ambayo ile barabara itatumia zaidi ya bilioni 24. Mama Samia oye!
Oye.
Bona oye!
Oye.
CCM oye! Ile barabara itajengwa ikiwa na mifereji na taa za barabarani.
Oye.
Lakini pia kuna barabara ya kutoka ambayo imeingia mkataba pia ya kutoka Bonyokwa kwenda kwa Mkua, na yenyewe pia inajengwa kama alivyoeleza mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mkandarasi tayari yuko site. Na bahati nzuri au bahati mbaya, wananchi walivyokuwa hawataki maendeleo, tayari walipita juzi kung'oa vile alama zile za barabarani kwa ajili ya mkandarasi kufanya kazi zake. CCM oye! Lakini pia tumepata mkandarasi ambaye yuko site sasa hivi anafanya upembuzi yakinifu kwamba kwa ajili ya kuondoa miundombinu ya maji na mistimu hii kutoka Masia kuja Canada mpaka kuishia Baa Mpya.
Oye.
CCM oye!
Oye.
Nani kama Mama Samia? Lakini pia kuna barabara ya kutoka Masia kuingilia Shedafa kuja mpaka Baa Mpya.
Hakuna.
Wakazi wa kule wenyewe mnaelewa kabisa ni jinsi gani tulikuwa tunahangaika. Barabara ile ya wanaoenda kanisani nafikiri mnajua. Sasa hivi imewekwa zege, bado kuja kuwekwa mifereji na taa za barabarani, lakini pia kuna kipande kidogo ambacho kimebaki kuja kumalizia. CCM oye!
Oye.
Lakini pia mkandarasi ambaye anajenga kutoka Segerea kumalizia Bonyokwa pia amepata ukandarasi pia wa kujenga barabara hii ya kuja zahanati mtaa Kisiwani.
Hai.
Kwa hiyo ndugu zangu, kwenye miundombinu tumefanya kazi kubwa. Na kwenye mtaa Msingwa kulikuwa na eneo la kivuko lilokuwa linasumbua sana, linaitwa eneo la Bibitindwa. Naomba niwaambie ile eneo sasa hivi kwa mtu ambaye alipita mwaka jana, ukija kupita leo huwezi kuamini kama ile sehemu kweli kwa Bibitindwa. Tayari box culvert imetengenezwa na tayari kilomita 1 ya zege imetengenezwa pale, bado mifereji ya pembeni, lakini pale pia watawekewa taa za barabarani. CCM oye! Aya, tukija kwenye miundombinu ya maji, ndugu zangu, kata ya Bonyokwa ilikuwa haina miundombinu ya maji kabisa. Tukapambana na mheshimiwa mbunge, aliwaleta mawaziri zaidi ya watatu, tukapambana wakaanza kuleta miundombinu ya maji. Miundombinu ya maji sasa hivi ipo, ila maji ndiyo yana shida kwa baadhi ya maeneo. Nikishukulia Bonyokwa juu wanapata maji vizuri kabisa, lakini hii Canada kuna maeneo wanapata maji na wengine huku kwa mchungaji Msuya pamoja na kwa kina mzee Martin kwa Kijogoo kwenye kuna shida ya maji, ambao wanakuwa wanapata maji labda kwa wiki mara moja, lakini sometime wanakuwa hawapati.
Sana.
Ila kama mlivyomsikia Mheshimiwa Rais, mgombea wa urais Mama Samia juzi alituhakikishia kwamba maji yatakuja kuwa historia. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zanguni, swala la maji tunalifuatilia kwa ukaribu sana.
Oye.
Nizungumzie swala la elimu ambalo hata mwenyekiti wa mtaa wa Bonyokwa hii amezungumzia. Elimu msingi, tunazo shule mbili kwenye kata yetu ya Bonyokwa ambayo iko mtaa wa Msingwa na mtaa huu wa Bonyokwa. Elimu msingi iko vizuri, tuna madarasa ya kutosha, wanafunzi wetu wote wanakaa kwenye viti, lakini pia na walimu wapo wa kutosha. Tukija elimu sekondari, tulikuwa na sekondari, lakini sasa hivi kata ya Bonyokwa ile shule inaitwa Bonyokwa High School. CCM oye!
Oye.
Nani kama Mama Samia? Wenyewe mmeona pale kwamba maendeleo ya shule tulipata madarasa ya uviko 16, tuna madarasa mengine ambayo yalijengwa juzi kati madarasa 8, kuna madarasa 6 pia yamefanyiwa ukarabati, lakini pia kuna jengo pale wenyewe mmeliona, jengo la gorofa kama alivyoeleza mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Lile gorofa sasa hivi linaishia, yani wanafanya finishing tu ya mwisho na wanafunzi ndio pale wanasoma. Niwaambie kwamba kata hii ya Bonyokwa shule ya sekondari, na hisi kwenye mkoa wa Dar es Salaam ndio ya kwanza kuwa na madarasa 53. CCM oye!
Oye.
Shule yetu ya Bonyokwa inakuwa na madarasa 53, hakuna sehemu nyingine. Lakini pia lile jengo litakuwa na lift, wanafunzi wetu watakuwa hawachoki.
Sana.
Lakini pia Kwenye ile shule tuna maabara tatu kama alivyosema mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kuna maabara ya physics, biology na kemia. CCM oye! Kama alivyosema, sasa hivi tuna mpango wa kuweka kompyuta pale shule ili wanafunzi wetu wasome pia na mambo mengine ya internet.
Oye!
CCM oye!
Oye!
Lakini pia tunakuja kwenye masuala ya afya. Kata yetu kuna zahanati moja ya Bonyokwa. Ile zahanati wakati tunaingia 2020 ilikuwa imechoka sana, bati ilikuwa imechakaa. Lakini ikishirikiana na mheshimiwa mbunge, pesa ya mfuko wa jimbo mheshimiwa mbunge alitoa, tukaezua ile paa tukatengeneza vizuri, na sasa hivi ile shule, amini ile zahanati ipo vizuri, na madaktari wapo pia na wauguzi pia wapo, na pale sasa hivi mpaka ultrasound ipo. Kwa hiyo ile zahanati iko vizuri, miundombinu ya barabara ipo vizuri, lakini na madawa pia yapo. CCM oye! Lakini pia mtakapotuchagua kuna milioni 500 imetengwa kwa ajili ya kujenga kituo cha afya Bonyokwa oye!
Oye!
Huku Canada kuna eneo ambayo tulipewa na mzee mmoja ya kujenga kituo cha afya, lipo pale tayari.
Oye!
Nilishawaambia watu wa afya waje waangalie lile eneo, kama litatosha basi kile kituo kijengwe pale. CCM oye!
Oye!
Nani kama Mama Samia?
Hakuna.
Lakini pia tunakuja kwa masuala ya ulinzi. Swala la ulinzi, kata yetu tuna walinzi shirikishi wapo. Swala la ulinzi sasa hivi sio kama ilivyokuwa zamani. Nawashukuru sana ulinzi shirikishi. Lakini pia tulipata kiwanja, nikafanya fundraising kushirikiana na wananchi, tukapata pesa tukaanzisha pale ujenzi, na tulikubaliana kila kaya ichangie shilingi 10,000. Lakini mimi nikishirikiana na mheshimiwa mbunge tulienda kwenye baraza la jiji pale tukaomba na tukamwomba mkurugenzi kwamba jiji letu linaingiza mapato mengi sana. Sasa kwa nini tena tuwatie wananchi gharama ya kuchangia shilingi 10,000? Kwa kile kituo cha polisi sasa hivi kinajengwa kwa nguvu ya jiji. CCM oye!
Oye!
Na sasa hivi kama utaenda pale tayari wako kwenye finishing. Kituo kile kimeisha, bado tu mambo machache machache. Mama Samia oye! Kwa hiyo ndugu zangu, naomba muendelee kuiamini serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Oye!
Imefanya mambo mengi na mambo mengine mengi yataendelea. Tukija kwenye masuala ya mikopo ya Mama Samia hii ambayo haina riba, inahusu wa vijana, wanawake na watu wenye mahitaji maalum. Ile mikopo ndugu zangu ipo, na waomba sana tuachane na ile mambo ya kausha damu. Mikopo ile ipo sana sana tu tufate utaratibu. Tukifata utaratibu tukasajili vikundi vyetu, watu ambao tunaaminiana, mikopo tutapata. Kwa hiyo nawasihi sana. Lakini pia mtakapotuchagua, tumeandaa kabisa, tutakuja kufanya semina ya kina mama, vijana na watu wenye mahitaji maalum, ili muelekezwe vizuri, mjue namna ya kuandika hiyo mchanganuo, lakini na kutengeneza katiba ili mnufaike na ile mikopo. Pesa ziko zaidi ya bilioni 13 pale jiji, zinahitaji nyinyi mkope. CCM oye!
Oye!
Lakini wapo baadhi ambao hawakukata tamaa wamepata. Kwa hiyo naomba niwaambie ndugu zangu kwamba Chama cha Mapinduzi kimefanya mambo mengi. Mheshimiwa mbunge amefanya mambo mengi kwenye kata hii ya Bonyokwa. Mheshimiwa mbunge wetu kwenye pesa ya mfuko wa jimbo kila mwaka ametoa pesa kwenye hii kata ya Bonyokwa. Mwanzo alitoa pesa ya kujenga hiyo, kutoa paa la zahanati, na akatoa shilingi milioni 5 kujenga pale Msingwa, kuweka kifusi kwenye barabara Makofia. Lakini akatoa milioni 7 ya kutengeneza kivuko kule Msingwa kwa Mjumbe Nyoka. Lakini akatoa milioni 27 ambayo iko benki kutengeneza kivuko kwa Msofe, ambayo hiyo pesa haikutosha. Kwa hiyo naomba mtakapotuchagua mimi na mheshimiwa mbunge, pesa ya mfuko wa jimbo ya mwaka huu ataongezea pale ifike milioni 45 ili kile kivuko kijengwe. CCM oye! Lakini hakuishia hapo, kwenye kituo cha polisi mheshimiwa mbunge ametoa milioni 10 kwa ajili ya kuongezea pale.
Oye!
Kwa hiyo nawasihi sana ndugu zangu, naomba tupigie kura Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kina ilani yake hii. Hao wengine wanaowafuata wana ilani?
Hawana.
Wana ilani ndugu zangu?
Hawana.
Mnajua ofisi zao?
Hatujui.
Mnajua makazi yao wapi?
Hata hatuwajui.
Kama Sema hapo mgeni kwamba mtu anaishi kama anadandadanda. Ukimpa dhamana yule akichukua kitu utamfuata kwa kiongozi wake gani?
Hakuna hata wajumbe hawana.
Lakini mimi Tumike nikifanya chochote utamfuata mjumbe wangu wa shina utamfuata kiongozi wangu wa tawi utamfuata kiongozi wa kata kiongozi wa wilaya, mkoa, kadhalika taifa.
sana, sana, sana,
CCM oye! Kwa hiyo naomba tusirubunike.
Sana.
Tarehe 29 naomba sana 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 tukampigie kura za ndio Mama Samia Suluhu Hassan, ambayo kwenye karatasi ya kura jina lake linasoma namba 1. Wangapi watampigia kura Mama Samia?
Mitano tena.
Mama yetu kipenzi ambaye amefanya mambo mengi Lakini hiyo tarehe 29 wangapi watampigia kura dada yenu, mdogo wenu, mama yenu Bonnah Kamoli?
sana.
Wanyoshe.
Mitano tena.
Tarehe 29 wangapi watampigia kura diwani wenu kipenzi, rafiki yenu, shoga yenu?
Mitano tena.
Napenda sana sumu
Nasie tunakupenda
Zimu ilikujualo alikuli likakwisha jamani.
Sana.
Nyoko nyoko tunaonana
Wewe piga kelele.
29 msifanye makosa, na washukuru sana, asante sana.
Asante, na sisi tunakupenda.
Kijiwe cha
Asante.